Kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, wengi walikuwa wanasema pengine Yanga wangemconvince kumuongezea mshahara, labda angebaki, au wengine wangesema kama angekuwa naye, kwa sababu kinachoumiza mashabiki pengine huenda ni kutokana na kustruggle katika misimu kadhaa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu walipita kina Ikpe, walipita kina Molinga, walipita kina Sapong, Yacouba Songne, bado hawakuwapa wanachokitaka. Fiston Kalala Mayele akaja akarejesha tabasamu kwenye sura zao.
Tunarudi pale pale. Wachezaji wazuri wanakuja na kuondoka. Simba waliwahi kuwa na Jose Luis Miquissone, aliondoka. Chama kwa wakati wake akiwa bora aliondoka. Okwi muda wake ulikuja naye akaondoka. So that is football. Yani katika mpira hasa unapokuwa timu kama Tanzania, unapokuwa nchi kama Tanzania, watu watakutumia tu kama daraja, kwa sababu hakuna mtu ambaye ndoto zake za mpira zinatimia na kuishia hapa. Watu kwa age ya technology tulionayo, watu wanajua nini kinatokea Misri, wanajua wachezaji wanalipwa kiasi gani huko. So obviously Mayele hata yeye alikuwa anatamani kwamba afanye vizuri Yanga, aonekane, aende sehemu nyingine ambako ndoto zake zitatimia hasa kiuchumi na kimaisha. So na unajua Mayele hakuwa mshambuliaji wa kwanza mzuri kuja Yanga. Sawa. Watu wenye umri wangu wanakumbuka siku ambazo Yanga ilikuwa na mtu kama Fred Boniface Ambani. Watu wa umri wangu wanakumbuka kuna wakati Yanga ilikuwa na mtu kama Morris Sunguti. Kuna wakati Yanga imekuwa na mtu kama Mohamed Hussein Machinga. Good players come and go. Kwa hiyo hivi hivi ambavyo Mayele alikuja, atakuja mwingine. Unaweza ukasikia kesho, kesho kutwa Makabi Lilepo amekuja Yanga. Unaweza ukasikia kesho, kesho kutwa Yanga wamemshusha striker mwingine mzuri. Who knows, labda huyu Emmanuel Mahop Dikongwe, kipa wa zamani, maybe naye atakuja kufanya vizuri zaidi kuliko Mayele. Lakini with the way football goes, labda hata Mayele angebaki alafu Yanga isifanye vizuri, kwa sababu kuna ups and downs katika football. Sawa. Kwani Simba si walifunga magoli mengi last season kuliko Yanga na kutoa ubingwa? So factor ya mchezaji mmoja mara nyingi huwa haina nguvu, kwa sababu dynamics za football huwa ni nyingi. Unajua tunamzungumzia sana Mayele, lakini what if Mayele angebaki alafu Djigui Diarra akapata injury? Do you think Yanga angefika kule walikofika last season? Kwa sababu hakuna mtu anayezungumzia ubora wa Djigui Diarra, watu wanazungumzia Mayele tu na magoli aliyokuwa anafunga. So do you think kwenye ile run labda kama ingetokea siku akapata injury mtu kama Ibrahim Bacca, so haikuwa, people should stop speaking as if Mayele alikuwa anafanya kazi peke yake. Kuna kazi kubwa sana ilifanywa na wachezaji wengine wengi tu. Why is nobody saying anything about Bangala wakati alikuwa na mchango mkubwa tu ambao unaweza ukawa tofauti baina ya kushinda na kutoshinda? So yes, Mayele alikuwa alifanya vizuri, lakini hakuwa peke yake. So siwezi kusema kwamba Yanga itakutana na anguko kwa sababu yake, even though hilo linaweza likatokea, kwa sababu sometimes mchezaji mmoja anaweza akawa na influence kubwa kiasi hicho. Kwa mfano Mayele, ukiachilia mbali kufunga yeye, Mayele alikuwa anaathiri tactical plans za makocha wa timu pinzani. Unakuta kocha kabla hajaanza kuwaelekeza wachezaji wake jinsi ya kuishambulia Yanga, anaanza kuwaelekeza nini cha kufanya kumzuia Mayele. Sawa, so it's true kumkosa mchezaji wa namna hiyo wakati mwingine inaweza ikakuyumbisha hata kama umepata wachezaji wazuri, kwa sababu hao wachezaji wazuri wapinzani wetu hawajui, hawaogopi kama alivyokuwa anamuogopa Mayele. So hata hao wana safari ya kwenda. Na Mayele alikuja hapa akiwa na reputation. Does the people or do the people who come to replace him wanakuja na reputation kama yake? I don't think so. Kwa hiyo kuna variables nyingi sana ambazo zinakuja into play ili timu ifanikiwe au timu isifanikiwe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba angeweza kubaki Mayele alafu Yanga bado isifanikiwe, kwa sababu sometimes wewe unaweza ukabaki na ubora wako alafu wenzio ambao walikuwa chini yako wakaimprove wakakupita, wewe ukawa umebaki vile vile tu uko juu, lakini wenzio wakaja tu juu yako kidogo. Sawa, so who knows, maybe huu ulikuwa ni mwaka ambao Azam wangeweza kuipita Yanga with or without Mayele. Who knows, maybe huu ungekuwa mwaka ambao Simba wangefanya adjustment kidogo tu, kwa sababu last season Simba ilimfunga Yanga kwenye ligi, walimaliza wakiwa na magoli mengi, walimaliza wakiwa na magoli machache. The only aspect ambayo iliwafelisha ilikuwa ni sare ambazo wao walitoka sare tatu zaidi ya wenzao ambao walitoka sare mara mbili. So sometimes we over exaggerate kile ambacho kinaweza kikatokea kwa sababu ya mtu kuondoka au mtu kubaki, kwa sababu ups and downs za mpira, maybe Mayele angeshuka kiwango last season, next season. Alafu mtu mwingine ambaye labda Musonda ambaye ndo grafu yake inapanda, maybe huu ndio wakati wake wa yeye kushine. Kwa hiyo ni swala la kungoja na kuona. Of course what I foresee ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuja kumreplace Mayele ata struggle. Na hii inamaanisha kwamba Yanga wasiweke mategemeo ya kwamba kuna mtu wanakuja kumpata ambaye atawapa goli 33 kwenye ligi kama Mayele. Sawa. Maybe the plan should be kuwa na wafungaji wengi zaidi ili kwanza uwe na magoli mengi ambayo Mayele alikuwa anakufungia, au pia uwe na mazingira ambayo variety katika eneo lako la ushambuliaji ni kitu ambacho kitakusaidia kutengeneza ile uncertainty, yani hali ya kutokuwa na uhakika ama mabeki kutokuwa na uhakika na nani wa kumkaba, and then hiyo ikawasaidia. Kwa hiyo I believe mtu anayekuja kumreplace Mayele ata struggle kwanza kwa sababu ya pressure kwamba angekuwa Mayele angefunga, angekuwa Mayele angefunga. Hiyo haiwezi kumsaidia mtu mpya ambaye anakuja, comparing someone to mtu ambaye ameondoka. Lakini all in all improvements za timu nyingine zinaweza zikawa ndio factor ya kuifelisha Yanga kuliko hata kuondoka kwa mtu.